Kuhusu majeraha kwenye kikosi chetu, wachezaji wote ambao tulisafiri nao kwenda nao Algeria, alhamdulillah wote wako fit na wamerejea wakiwa salama hapa Dar es Salaam Tanzania. Wachezaji ambao walikuwa na injury ambao tuliwaacha hapa, nichukue fursa hii kuwapa taarifa mchezaji wetu Kouassi Attohoula Yao, yeye amefanyiwa operation mbili ya goti na operation ya enka. Hivyo mchezaji Kouassi Attohoula Yao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kitakachocheza mchezo wa siku ya Jumamosi, na kwa mujibu ya taarifa ya daktari, Kouassi Attohoula Yao atakuwa nje ya uwanja kwa wiki zitakazoanzia 4 na kuendelea. Tupa minimum ya wiki 4, maximum ya wiki 6. Ndio kipindi ambacho Young Africans tutamkosa mchezaji Kouassi Attohoula Yao kwa mujibu wa taarifa ambayo madaktari wa klabu yetu wametupatia. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunatazamia kuwa naye kwenye sehemu ya mazoezi ya kikosi chetu, na kama mwalimu ataona fitness yake imefika pale ambako anaweza kumatch na wenzake kwenda kwenye mchezo mkubwa, basi atapewa nafasi. Lakini kwa taarifa yake ya majeraha, Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hiyo ni taarifa kamili ya timu yetu kwenye upande wa ratiba ya mazoezi na ratiba ya majeraha. Taarifa ya pili ni kuhusu sasa wageni wetu MC Alger. Kama club, kwa mujibu wa kanuni ambazo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika huwa zinazielekeza club kufanya, hasa unapokuwa mwenyeji wa mchezo, ni kuhakikisha unapata taarifa ya mgeni wako, anawasili lini, anawasili saa ngapi, ili yale ambayo kanuni na kuelekeza kuyafanya kama timu mwenyeji uweze kuyatekeleza kwa 100%. Taarifa ambayo tulikuwa nayo na jana tuliwajuza ndugu zetu waandishi wa habari, wale mabwana tulitarajia wangeingia nchini alfajiri ya kuamkia leo, lakini mpaka nazungumza na nyie hatujawaona. Hatujawaona. Maana yake sasa sisi kama klabu ya Young Africans hatuna tena hilo jukumu, kwa sababu taarifa official ambayo tuliokuwa nayo tumeitekeleza na tumewasubiri, hawajatokea. Kwa nazungumza hapa na mtendaji mkuu akanidokeza kwamba kwa sababu sisi ni club na ni waungwana, umefanya mawasiliano na ubalozi wa Algeria hapa nchini Tanzania, tumepata taarifa nyingine ya kuwasili kwao. Sasa kwa sababu ni taarifa ya kwao, na sisi tusingependa taarifa hizo tuweze kuzishare public. Sisi cha muhimu wanatakiwa wafike Dar es Salaam. Tunawaombea Mwenyezi Mungu safari yao iwe nzuri, wafike salama, kwa sababu umma wa Tanzania, Afrika kwa ujumla inachosubiri sio taarifa ya wao kuwasili. Wanachosubiri watu ni Jumamosi ifike, mechi ipigwe, ndicho tunachosubiri hicho. Kwa hiyo kama kuna taarifa nyingine mtaipata kuhusu kuwasili kwao, basi ndugu zangu waandishi wa habari, tutajuzana pembeni pembeni huko kama tutapata taarifa, na nyie mkiipata basi mwende mkawapokee.